Tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuwaibia siri, ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshaisikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu akina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo, anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, edha funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni, ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanaofaa Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubwasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sub, si kawaida kocha akifanya sub beki unaweza hata kuomba maji ukanywe upumzike. Sasa hivi kitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua, ndio maana nawaambia yani kama tutapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu, kama si wawili watatu, kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku, tupite katikati, tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira, najua football. Leseni B ya CAF nayo, kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa tarehe 12 Benjamin Mkapa. Sasa hiyo ni upande wa football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza kichwa kwelikweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, tukizingatia ubora, tukizingatia thamani na standard kubwa za kimataifa. Sasa hawa wasanii package yao tutaanza kuitangaza siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi.
Na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kesho ndo tunaanza uzinduzi wa hamasa. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi. Ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Mpaka sasa hivi ripoti niliyokuwa nayo ya matawi ya Yanga ambayo yamepania uzinduzi, na of course unajua uzinduzi wa wiki ya wananchi haujafanyika Dar es Salaam kwa muda mrefu, ndio unafanyika safari hii Dar es Salaam kwenye viwanja vya Zakhem. Taarifa niliyokuwa nayo matawi ya Yanga yalivyopania kwenda pale Dar es Salaam, kesho inakuwa kijani na njano. Kesho kwenye uzinduzi Dar es Salaam inakuwa kijani na njano. Mtaona sepande zote za Dar es Salaam zikiwa zinaelekea pale viwanja vya Zakhem, watu wakiwa wamependeza kijani na njano, wakiwa wanakwenda kwenye shughuli ya uzinduzi. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tambulisha baadhi na baadhi tutakuwa na session yao maalum ya kuwatambulisha. Yaani kutoka leo mpaka kufika tarehe 12 ni back to back matukio. Back to back matukio, hakuna kupoa, ni back to back tu mpaka tunafika tarehe 12. Kwa hiyo kesho tutaanza kutambulisha baadhi ya wasanii ambao watumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Sasa nimezungumza yote hayo. Upande ambao sijauzungumza ni upande wa viingilio. Bwana, tushasikia kuhusu mechi, tushasikia kuhusu burudani, tunakwenda kwenye uzinduzi, viingilio vikoje? Na hili eneo nimeireserve maalum kwa sababu eneo hili lina eneo ambalo wanayanga kwa mwaka huu wamethibitisha kwamba wanalitaka sana hili tamasha. Sisi tarehe 20 kama na ngapi hivi tulikaa tukajadiliana, ilikuwa si 25 sijui ile 25 kuhusu viingilio. Tukakubaliana pale. Bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience. Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate car gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wanakula na wanaenjoy kwenye eneo la VVIP. Ndio maana tukasema ni VVIP experience. Na eneo la VVIP ni eneo ambalo kimsingi linaweza pia kuwa eneo la connection, kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale, watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine ni eneo la connection. Kwa hiyo package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIPA. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu, wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIPA iwe shilingi 50,000, tukapanga VIPB iwe shilingi 30,000, tukapanga VIPC iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 5,000. Ndugu zangu, ni isivyo ajabu, isivyo, yani katika hali ambayo hatujazoea. Tiketi za VIPA leo ndio tunazindua hapa presi. Tiketi za VIPA zimeshakwisha.
Tiketi za VIPA leo ndo tunazindua hapa. Tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIP B na VIP C. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kufata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, tamasha hili limeshavuka level ya kuwa tamasha ni tamasha kubwa na la kihistoria. Tamasha hili linabeba pride yetu, linabeba ukubwa wetu, linabeba hadhi na thamani yetu kama Young Africans Sports Club. Hatutakiwi kusubiri siku ya mwisho tiketi ndo zimalizike. Tunatakiwa kama unavyoona nchi nyingine, ndani ya masaa 24 48 tiketi zimekwisha. Na ndiyo kampeni yetu ya mwaka huu. Tiketi zimalizike mapema. Mapema. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kwa mfumo ambao tutaanza kuuzia tiketi leo na kesho Dar es Salaam nzima, tunawaomba ukikuta station ya Yanga ya tiketi usipite, simama nunua tiketi. Ukipita unaweza kuijutia dakika usipate tena tiketi. Sababu tiketi sasa hivi zitakuwa zinanunuliwa kwa mifumo mingi. Kwa the more unapoona nunua tiketi hapo hapo, usijifikirie. Tanunua tiketi kwa njia ya simu, tanunua tiketi kwenye station zetu, tanunua tiketi kwa njia ya kimtandao. Tumeboresha njia nyingi, tutakuwa nawatangazia taratibu taratibu. Kwa kuanzia kesho mtaanza kuona hayo maeneo. Lakini leo pia tiketi zimeshaanza kuwekwa na pengine maeneo mtaanza kuyaona, lakini kesho tunazindua pia hayo maeneo. Usipite, utafanya kosa kubwa sana. Hapo hapo utapoona tiketi station ya Yanga nunua, kwa sababu tiketi zinakimbia hivi. Hii haijawahi kutokea VIPA zikawa zimeisha kabla hazijazinduliwa.